Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, tarehe 24 Novemba mwaka 2014 nchi yetu itaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao hufanyika kila baada ya miaka 5. Lengo la uchaguzi huo ni kukidhi matakwa ya ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1997 inayoelekeza kuwa mamlaka na madaraka ya serikali yanatokana na wananchi. Mheshimiwa Spika, wakati tukielekea kwenye uchaguzi huu, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Moja, kuwasihi waheshimiwa wabunge na madiwani kuhamasisha wananchi kutumia haki yao ya demokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa. Natoa rai kwenu kuhakikisha mnashiriki kikamilifu katika shughuli zote za uchaguzi huo. Lakini mbili, kuwahimiza wakuu wa mikoa na wilaya kuratibu shughuli za uchaguzi katika maeneo yao na kuhakikisha uwepo wa ulinzi na usalama wakati wote wa uchaguzi, hasa vipindi vya kampeni na wakati wa kupiga kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vishiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda kushiriki uchaguzi katika mazingira ya amani na utulivu bila kubugudhiwa. Na tatu, kuwahimiza wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhakikisha wanazielewa vizuri kanuni na miongozo iliyotolewa ili waweze kutoa tafsiri sahihi wakati wa kusimamia uchaguzi huo na kuhakikisha unafanyika kwa ufanisi mkubwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa Watanzania wote wenye sifa kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura, kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali na kushiriki kupiga kura, kwani hiyo ndio haki yao ya kikatiba kwa kuzingatia misingi ya demokrasia. Mheshimiwa Spika, pia nitoe rai kwa wadau mbalimbali watakaoshiriki katika uchaguzi wakiwemo vyama vya siasa, taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali na wananchi kusoma na kuzielewa kanuni na miongozo ya uchaguzi kwa kuhakikisha kwamba wanajiepusha na vitendo vyovyote vya rushwa na uvunjifu wa amani. Serikali haitasita kuchukua hatua pale itakapothibitika kwamba vitendo hivyo hufanyika kinyume cha kanuni za sheria nyingine za nchi. Uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura, tarehe 18 Julai 2019 serikali ilizindua zoezi hilo mkoani Kilimanjaro. Uboreshaji huo unahusisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 na wale watakaotimiza umri huo wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, makundi mengine yatakayohusika ni wapiga kura waliohamia katika kata au jimbo jingine la uchaguzi, waliopoteza kadi au kuharibika, wanaohitaji kurekebisha taarifa zao, mfano majina ambayo hayapo awali yalikuwa yamekosewa, pamoja na kuwaondoa wapiga kura waliopoteza sifa kama vile kufariki. Mheshimiwa Spika, kwa sasa zoezi hili liko tayari limekamilika katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Simiyu, Mara na Mwanza, isipokuwa halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Zoezi hilo linaendelea kutekelezwa chini ya kauli mbiu isemayo kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza wananchi wote wanaoendelea kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, nitoe rai kwa wananchi ambao bado hawajajiandikisha wafanye hivyo ili watimize haki yao ya kikatiba. Kwa upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nirudie maelekezo niliyoyatoa wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo kwa waandikishaji kutoa kipaumbele kwa makundi maalum ikiwemo wazee, wajawazito na watu wenye ulemavu ili wasikae kwenye foleni kwa muda mrefu. Sekta ya michezo. Mheshimiwa Spika, katika nyanja ya michezo naomba nitoe pongezi za dhati kwa timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 maarufu Tanzanite kwa kutwaa kombe la mpira wa miguu kwa nchi za COSAFA huko Port Elizabeth, Afrika Kusini. Aidha, naipongeza timu ya kandanda ya taifa kwa kufanikiwa kuiondoa Harambee Star katika mashindano ya CHAN mwaka 2020. Hali kadhalika kwa kuiondoa Burundi na kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya kufuzu kombe la dunia huko Doha, Qatar mwaka 2022. Hatua hii ni mzuri na muhimu kwani inaiweka timu yetu katika nafasi mzuri kushiriki fainali za mashindano hayo. Timu ya taifa itarudi dimbani kupambana na Sudani tarehe 22 Septemba mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa.
Kama kawaida yetu wa Tanzania, twende tukaujaze uwanja wetu na kuishangilia timu yetu kwa nguvu moja, timu ya taifa. Tunaamini tutashinda. Mheshimiwa Spika, vile vile nazipongeza vilabu vya Azam, Malindi na Yanga, timu ya wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena. Vile vile nazipongeza vilabu vya Azam, Malindi na timu ya wananchi Yanga kwa kufanikiwa kusonga mbele.
Waheshimiwa wabunge mnafanya fujo, tusikilizane.
Kwa kufanikiwa kusonga mbele kuingia hatua ya pili katika michuano ya vilabu vya shirikisho la soka barani Afrika. Aidha, kwa vilabu vya KMC, KMKM na Simba ambavyo vimeondolewa katika hatua ya mwanzo kabisa, vichukue hali hiyo kama changamoto ya kujitathmini na kujiandaa kwa ajili ya michezo ya ndani na mashindano yajayo ya kimataifa badala ya kutumia muda huo mrefu kujadili kuhusu kutolewa kwao mapema.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu nafikiri mnaona saa 7 inafika. Naongeza muda hadi Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapomaliza hotuba yake.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa masumbwi, bendera wawili wa Kitanzania kuendelea kufanya vizuri katika medani za kimataifa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wanamasumbwi Abdalla Shaban Pazi maarufu Dullah Mbabe kwa kufanikiwa kutwaa ubingwa wa dunia wa WBO baada ya kumpiga kwa knockout kwenye raundi ya tatu mpinzani wake Mchina anayejulikana kwa jina la Zulipika Maimaitetala. Mheshimiwa Spika, nampongeza pia mwanamasumbwi mwingine wa Kitanzania Bruno Tarimo maarufu Vifua Viwili kwa kumnyoosha mpinzani wake Mserbia Scheka Gudjeljak kwenye pambano la ubingwa wa dunia lililofanyika mwanzoni mwa mwezi huu huko Serbia. Hongereni sana wanamichezo wetu na endeleeni na moyo huo wa kizalendo mlioonyesha katika kuipeperusha vyema bendera yetu ya taifa. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia mrembo wetu Miss Tanzania 2019 Miss Sylvia Bebwa pamoja na Miss Queen Muges Ainor na Queen Antony Magese walioshika nafasi ya pili na tatu. Tunamtakia matayarisho mema ya Miss Tanzania, matayarisho mema Miss Tanzania ili akapeperushe bendera ya taifa letu nchini Uingereza kwenye mashindano ya mrembo wa dunia Miss World, ambako pia ataitangaza nchi yetu na vivutio vya utalii tulivyo navyo. Aidha, naitaka wizara kuendelea kuratibu vizuri shughuli za michezo, utamaduni na sanaa ili zilete ufanisi wa hali ya juu na pia kuweka msisitizo sambamba na kuwa na mikakati ya kuendeleza michezo kwa ngazi za shule, vituo maalum vya michezo, sambamba na kuwa na mifumo mizuri ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuendesha vilabu vyetu hapa nchini. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, wakati nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kupongeza pamoja na bunge lako tukufu kwa heshima kubwa tulioipata kama nchi ya kuwa wenyeji wa mkutano wa 50 wa chama cha mabunge ya Jumuiya ya Madola kanda ya Afrika CPA uliofanyika huko Zanzibar tarehe 2 Septemba mwaka huu 2019. Mheshimiwa Spika, kufanikiwa kwa mkutano huu ni ishara tosha ya utekelezaji mzuri wa diplomasia yetu ya mabunge, yaani parliamentary diplomacy, ambayo pamoja na mambo mengine inalenga kusaidia kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania, kuingiza fedha za kigeni na kutoa fursa kwa wafanyabiashara nchini kufanya biashara zao hususani zile za huduma. Mheshimiwa Spika, nami niungane nawe kutoa rai kwa wafanyabiashara na Watanzania wenzangu kwa ujumla kuchangamkia fursa hizi adhimu tunazozipata kwa kuaminiwa na mataifa mbalimbali, kwani licha ya kuja kwetu mataifa mengine pia yangetamani kuzipata kutokana na mchango wake katika kuinua kipato cha wananchi kupitia biashara za huduma. Mheshimiwa Spika, nihitimishe hotuba yangu kwa kumshukuru Katibu wa Bunge na watendaji ofisi ya Bunge kwa kazi kubwa ya kuratibu vikao vya mkutano huu. Aidha, niwashukuru watendaji wa serikali Kwa kufanikisha shughuli zilizopangwa na bunge lako tukufu kwa weledi na ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, kipekee nawashukuru wanahabari kwa kufikisha habari zetu kuhusu mkutano huu kwa wananchi. Nivishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa huduma wanazozitoa kwa washiriki wa bunge hili, bila kuwasahau madereva waliotuhudumia wakati wote tukiwa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwatakia safari njema waheshimiwa wabunge, niwaombe mnaporejea majimboni kwetu muendelee kuwahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki ipasavyo kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo na uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Aidha, waendelee kuiunga mkono serikali yetu kwenye jitihada zake za kujenga uchumi imara wenye ushindani na kujitegemea. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 5 mwezi Novemba 2019 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi litapokutana tena katika ukumbi huu hapa jijini. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.